Walaqad makkannakum fil ardi, hiyo ndo aya ya 10. Ja'alna lakum ayuha nasu fil ardi makanan wa qarara, enyi watu, nimekujalieni, nimejalia kwa ajili yenu kwenye hiyo ardhi kuwa ni mahala panaposapoti maisha yenu na ni mahala ambapo mtakaa kwa muda. Ja'alna lakum, nimejalia kwa ajili yenu viumbe wangu, nimefanya maandalizi hapo kwenye ardhi. Ayuha nasu, enyi watu, fil ardi, nimejalia kwenye hiyo ardhi makanan, ni nafasi ambayo inasapoti maisha. Nje ya ardhi huwezi kuishi. Wa qarara, alafu hapa ni mahala ambapo pana maisha ya muda, mnapata qarara, muda ukisha ndo unaondoka. Qala al-Baidawi, amesema mwanawachuoni Baidawi, maana ya maneno hayo, makannakum min maskaniha, maana ya neno makannakum, nimekumakinisheni, nimejalia hiyo ardhi iwe ni makan, mahala kwenu. Maskani ni mahala ambapo mnaishi. Wazaraiha ni mahala ambapo hayo maisha yenu yanategemea chakula. Chakula chenu kitatoka hapo hapo kwenye hiyo ardhi. Tunalima, tunavuna, tunapata chakula. Watasarrufi fiha, na kwenye ardhi ndipo mahala ambapo nyinyi mtafanya matumizi ya hizo neema zilizowekwa ardhini. Mnajenga majumba, mnajenga viwanda, mnafanya hivi, hizo ndo tasarufu. Na kwa sababu ya nafasi yenu nyinyi mmeitwa makhalifa, ndo mmesahilishiwa kufanya hizo kazi zenu juu ya ardhi. Wanyama hawana hivyo vitu mlivyopewa nyinyi, lakini dogo tu ambalo kwetu linakuwa kubwa, tunakatisha mahusiano na yule aliyetuweka. Kama tumeitwa makhalifa, tunapaswa tufuate maelekezo ya bosi wetu Allahu aliyetuumba, katuleta kwa lengo. Ukikatisha mahusiano na muumba wako, huishi maisha ya ibada, wewe unakuwa ni kiumbe mbaya sana katika ardhi hii, kama alivyosema Allah, ulaika hum sharrul bariya innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Kwa nini? Ulaika hum sharrul bariya. Katika viumbe wote waliowekwa ardhini hapa, viumbe wabaya zaidi ni binadamu makafiri. Kama kuna viumbe wabaya wakorofi kwenye ardhi, basi viumbe wabaya zaidi ni binadamu makafiri, binadamu ambao mahusiano yao na muumba wao mabovu. Na kama kuna viumbe wazuri zaidi juu ya ardhi ni binadamu watiifu ambao mahusiano yao na muumba wao yako active. Ulaika hum khairul bariya. Kwa hiyo nimekufanyieni makazi katika hiyo ardhi na nikaweka nyenzo mbalimbali za kusapoti maisha yenu ya muda hapo. Kila mahitajio ya uhai wa viumbe hai yameandaliwa kwenye ardhi hii. Hiyo ndo maana yake. Waja'alna lakum fiha ma'aisha, waja'alna lakum, na nimejalia kwa ajili yenu, fiha, kwenye hiyo ardhi, maaisha, nyenzo mbalimbali za kusupport maisha, chakula, maji na mambo mengine, dawa, tunatengeneza dawa kutokana na vitu vinavyotokana na ardhi hiyo hiyo. Yani ja'alna lakum ma ta'ishuna bihi, nimejalia kwa ajili yenu nyenzo ambazo kwazo ndo mtaishi, nimekuwekeni hapo hapo kwenye ardhi. Watahyauna, vitu ambavyo vinakufanyeni muwe hai, nimekuwekeni hapo hapo kwenye ardhi. Mina taami au mina almataimi, nimekuwekeni aina mbalimbali za vyakula, walmasharibi, namna mbalimbali za vinywaji, wasairi ma takunu bihi alhaya, na mambo mbalimbali ambayo kwayo ndo yanaweza maisha yenu kuwa. Nyinyi na vitu vinavyosapoti maisha yenu nimeweka hapo hapo juu ya ardhi. Qalilan ma tashkurun, lakini wachache munaoshukuru.
Au hata hao wanaoshukuru, qalilan ma tashkurun, maana nyingine shukurani yenu ni ndogo sana, ni kwa kiwango kidogo sana munashukuru, kumshukuru huyo ambaye kawaneemesha kwa neema mbalimbali. Kwenda yule anayeneemeshwa sana ndo akawa kafiri wao, mshirikina mkubwa, mkosefu wa nidhamu, hafanyi ibada, pamoja na kuneemeshwa sana haoni kuwa kaneemeshwa. Kaumbwa alikuwa mdogo, kakuzwa, kalelewa, kapewa nguvu, kaongezewa elimu, kawa hivi, hamtambui alomfanyia yote hayo. Labda anaweza akasema nimepata kwa ujanja wangu mwenyewe, kama alivyosema Karun, innama utituhu ala ilmin indi, msinione nina mali, mali nimeipata kwa sababu ya elimu yangu, mimi mjanja, najua kutafuta. Anasahau kaja duniani hana akili, hana nguvu, hana chochote, hamtambui aliyemleta, aliyemhudumia au anaendelea kumhudumia, hamtambui. Qalilan ma tashkurun, yani maana yake wa ma hadha alfadli, pamoja na fadhila hizi nilizowafadhilisha kwazo, wal inami, na uneemeshaji wangu ambao nimekuneemesheni kwa neema mbalimbali. Qalilan minkum man yashkuru rabbahu, ni wachache miongoni mwenu wanaomshukuru muumba wao. Kakaulihi taala, maneno haya ni sawa sawa na maneno yake Allah anavyosema, wa qalilun min ibadi yashakur, wachache mno katika waja wangu ndio wanaolipa shukurani, wachache sana ndio wanaoshukuru. Wako wengine mpaka Allah amewasifu kwenye Qur'ani akisema, innahu kana abdan shakura, huyu mja wangu huyu alikuwa ni mwenye shukurani sana, akanishukuru. Kwa hiyo wenye kushukuru wachache mno, wengine tupo tupo tu, kila tunavoneemeshwa tunajiona sio wenyewe ndo wajanja, tunajua kutafuta, tunajua kupanga, tuna akili. Mimi na akili bwana. Au mtu anamsifu mwingine, afu la jamaa ana akili kweli kweli yule, we huna. Shukurani kwa muumba zinakuwa ndogo, na wenye uwezo huo wa kushukuru pia ni wachache. Aya ifuatayo ndio hiyo, walaqad khalaqnakum, kwa hakika nimekuumbeni, thumma sawwarnakum, halafu nikakupeni sura, mkawa binadamu mnaonekanwa. Khalaqna abakum adama tinan, nimemuumba baba yenu Adam akiwa ni dongo tu, ghaira musawwarin, halina sura yoyote, halina shepu yoyote, dongo tu limekusanywa, likatiwa maji likawa tope, tope zikakaa mpaka zikavunda, likakaa tope lililovunda mpaka likakauka, likawa sasa linagongwa kama kaure, linatoa sauti ndendende kwa ukavu. Thumma sawwarnakum, halafu ndo tukakufanyeni sura, tukakupeni shape. Dongo hilo likawa reshaped, likawekwa katika muonekano fulani. Abda'u suratin au abda'u taswirin wa ahsanu taqwimin, tumemuumba kiumbe kutokana na dongo hilo kwa shepu mpya, haijapata kuonekana kwenye viumbe waliotangulia kuumbwa, na tukampa sura iliyokuwa nzuri kuliko waliotangulia kuumbwa kabla yake. Ukimuona kiumbe huyu tofauti na wengine. Ng'ombe anatembea kwa miguu minne, we umeumbwa na miguu miwili tu. Wengine wana miguu minane kama buibui na wengineo, we una miwili tu. Jongoo ana miguu mingapi? Mingi tu. Naona nyoka yeye kanyimwa, hata mguu hana, anatembea tu kwa uwezo wa Allah, kwa tumbo lake, na akipata maeneo anakimbia kweli kweli. Ndio uwezo wa Allah muumba. Nyinyi kakuumbeni kwenye muonekano mzuri, mnapendeza. Wa innama dhukira bilafdhi aljam'i, imetajwa statement hii kwa lugha ya wingi, nimekuumbeni, ta'dhiman lahu li'annahu abul bashar, kwa kumtukuza huyo aliyeumbwa mwanzo kwa dongo, kwa sababu yeye ndo baba wa binadamu wote. Thumma qulna lilmalaikati isjudu li Adam, alafu nikawaagiza malaika msujudieni Adam, mpeni heshima Adam. Yani thumma amarna almalaikata bisujudi li Adama halafu nikawaamrisha malaika wamsujudie Adam, takriman lahu wa lidhurriyatihi. Heshima hiyo waliotoa malaika kwa Adam ni kuonyesha ukarimu wa Allah kumkirimu kiumbe wake huyu na kizazi atakachokizaa ni kizazi kitukufu kinatokana na kiumbe mtukufu. Fasajadu, malaika walipopewa agizo toeni heshima, wakatoa heshima, ila Iblisa, isipokuwa Iblisi, lam yakun minasajidin, Iblisi hakuwa miongoni mwa wenye kusujudi, kagoma, kabaki kama alivyo. Yani sajada almalaikatu kulluhum ajmauna illa iblisa mtanaa minasujudi, malaika wote waliokuwepo hapo wakati huo walitekeleza agizo hilo la Mola wao, wakasujudi sijida ya kuonyesha heshima, kumheshimu Adam. Ila Ibilisi alikuwepo, yeye kagoma peke yake, kajizuia na kutekeleza agizo hilo, takabburan wa inada, kakataa kwa sababu ya kibri tu na kufanya inda, kajionyesha kuwa yeye tofauti na viumbe wengine watiifu kwa Allah, yeye kaonyesha uasi. Kwa mara ya kwanza malaika wanashuhudia kiumbe kumgomea muumba wake Iblisi. Walistithnau munqati'un li'annahu istithna'u min ghairi aljinsi. Hapa kuna istithnai kama ile tunaambiwa illa alladhina amanu wa amilu salihati. Binadamu wameambiwa innal insana lafi khusrin, wanadamu wallahi wa mukhasarani. Illa alladhina amanu, hii illa ndio inaitwa adatul istithnai. Sasa na hapa kuna illa iblisa, illa iblisa, sini kwenye iblisa imeishia na fatha, hakusema illa iblisu. Sajada almalaikatu illa iblisu, ingekuwa illa iblisu basi iblisi naye angekuwa ni malaika. Umefahamiana? Lakini iblisi sio malaika. Qur'ani yenyewe inasema kana minal jinni kwenye Suratul Kafi. Huyu iblisi yeye si malaika, asili yake yeye ni kutokana na majini, na majini wameumbwa kwa moto, lakini yeye amri ilikuwa inamhusu kwa sababu alikuwepo wakati huo na waliagizwa waliopo pale kwenye hadhira ile. Istithnau munqati'u, nasema hii istithnai imekatwa, imefupishwa mahala pamoja kwa huyo ibilisi. Min ghairi aljinsi, haikutajwa jinsi kwamba malaika wote walisujudi isipokuwa malaika mmoja, haikumaanisha hivyo. Agizo lilitolewa kwenye audience, kwenye hadhira. Kwa hiyo waliokuwepo hapo hadhirin, agizo lilikuwa linawahusu. Kwa hiyo mmoja katika waliokuwepo yeye ndo kagoma, huyo mmoja ndo anayeainishwa. Waqad taqaddama qawla al-Hasan al-Basri, tumelizungumzia hili, anasema shekhe, tumetangulia kusema kwenye kauli ya Hasan al-Basri, lam yakun iblisu min al-malaikati, Iblisi yeye si katika malaika. Lam yakun iblisu min almalaikati, Iblisi yeye si miongoni mwa malaika, huyo sio malaika. Tarfata aini, hajawahi kuwa malaika hata kwa muda wa kupepesa jicho. Huyu tangu mwanzo yeye ni jini, lakini agizo lilikuwa linamhusu na hakulitekeleza. Na kaulizwa kwa nini hukutekeleza, akatoa maneno ya ufedhuli. Qala, kasema Allah subhanahu wa ta'ala kumuuliza Iblisi, ma manaka alla tasjuda idh amartuk, kuonyesha kwamba amri ilikuwa inamuhusu. Allah akamuuliza, ma manaka, kipi kimekuzuia, alla tasjuda, usisujudu, idh amartuka, wakati nimekuamrisha. Amri na wewe inakuhusu, kwa nini wewe umegoma? Qala ta'ala li Iblis, Allah mtukufu alimwambia Iblis, ayu shay'in mana'aka, kitu gani kilichokuzuia, an tad'a sujuda li Adam, kutekeleza sijida ya heshima kwa Adam, kikwazo nini? Walistifhamu litaqri'i wa tawbih, Allah anauliza swali, sababu ya kugoma huyu kiumbe wake anaijua.
Lakini anataka kudhihirisha kwenye hadhira hiyo kifichuke kile ambacho Allah anakijua, lakini viumbe wake hawakijui. Hawajawahi malaika kushuhudia kiumbe anagoma mbele ya muumba wake hata siku moja. Hawana malaika tabia hiyo. Kwa mara ya kwanza wamekuja kuona kioja hicho kwa kiumbe huyu. Huyu anajibishana na nani, lakini anajielewa. Kwa hiyo Allah alitaka kidhihiri ambacho yeye anakijua, ila viumbe wake hata hao malaika walikuwa hawakijui. Qala, akasema Iblis baada ya kuulizwa, ana khairun minhu, kwa nini hukusujudi wakati nimekuamrisha? Sababu yake asema ana khairun minhu, mie bora kuliko huyu. Hii hata na sisi tunayo, sio Ibilisi tu, hata na sisi tunayo. Kwa nini hukuridhika na maamuzi ya mkuu? Kateuliwa bosi mpya, wewe unampinga. Anasema hakustahiki ile nafasi, tunapaswa tukae sisi. Nyie nani na huyu nani? Umimi huo eh? Sisi ndo wenyewe, sisi akina fulani na ilani ndo wenyewe. Anakuja kupewa yule vipi bwana? Si mwenzetu, hatumuelewi. Kwa hiyo Ibilisi ndo aloanza tabia hizi za ubinafsi, umimi. Akasema ana khairu minhu, sababu nimegoma kutekeleza agizo kwa sababu mimi ni bora zaidi kuliko yeye. Sasa yeye aniheshimu mimi niliyokuwa bora zaidi, sio mimi nikamheshimu yeye ambaye sio bora. Qala Iblisu al-ainu, kajibu Iblisi aliyestahiki laana za Allah, ana afdalu min Adama, mimi ni bora zaidi kuliko Adam, wa ashrafu minhu, na mimi ni mtukufu zaidi kuliko yeye. Huu utukufu unajipa mwenyewe, yule ndo kashapewa huo utukufu, mpe heshima yake. Wewe unapangua matokeo, unabishana na nani? Huyu unabishana naye hadhi yake kwako ikoje? Hakupaswa kabisa Ibilisi kufanya hilo kosa. Kwa hiyo mimi ni bora kuliko yeye, mimi mtukufu kuliko yeye. Fakaifa yasjudu alfadilu lilmafdul, inakuwaje aliye na utukufu na ubora amsujudie yule aliyezidiwa ubora na utukufu? Umeona wapi wewe hiyo? Ibilisi yani ndo anazungumza na muumba wake hapa. Thumma dhakara al-la'nata fi limtinai faqala, halafu huyu maluni katika kule kugoma kwake kutekeleza amri aliyopewa akajitetea kwa kuendelea kusema khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ubora wake kauona uko hapo. Material iliyotumika kuumbiwa mimi ni moto, mimi nimeumbwa kwa moto. Wa khalaqtahu min tin, yeye umemuumba kwa tope tu, kwa dongo tu. Kwa kipimo chake na kigezo chake, moto ni bora zaidi, moto ni mtukufu zaidi, moto una thamani zaidi kuliko udongo. Kwa hiyo siwezi mimi niliyekuwa bora nikasujudie kile ambacho mimi ni bora zaidi kuliko yeye, nikasujudie nilichokizidi ubora, haiwezekani. Ana ashrafu minhu, mimi ni mtukufu zaidi kuliko yeye. Lisharafi ansiri ala insirahu, utukufu wa material ambayo ndiyo sosi ya kupatikanwa mimi ni mkubwa kuliko utukufu wa sosi ambayo ndiyo chanzo cha kupatikanwa yeye. Kwa hiyo mimi, yeye ndo alikuwa aniheshimu mimi, sio mimi ni muheshimu yeye. Sasa kama hapa uko jeshini, mwenzako ana mabanda, kaenda shule, ana digrii zake, alafu kapita kozi ya uofisa, analetwa pale kambini, unaambiwa umpe saluti, unasema mimi siwezi kufanya hicho, huyu dogo kaja juzi hapa, mie nipo for so long, alafu yeye ndo awe bosi wangu, sikubali mimi. Unafikiri unafanywa vipi hapo? Amri ya kamanda tu uigomee wewe askari. Mkubwa wako wa kazi anakuwa kupa agizo umgomee.
Unafikiri patatosha? Seuze kiumbe anapewa agizo na muumba wake, halafu analeta longolongo nyingi, anapanga matokeo, anapindua matokeo kwa anavyojua yeye mwenyewe. Anasema mimi nimeumbwa kwa kitu ashraf kuliko kitu alichoumbiwa yeye. Liannani, kwa sababu mimi makhluqun min nari, mimi nimeumbwa kutokana na moto. Wanaru ashrafu min atini, na moto ni mtukufu zaidi kuliko udongo. Walam yanzur almiskinu liamri man amarahu, kiumbe huyu maskini hata hakuangalia amri ya aliyemwamrisha, hata hakujua majibizano haya anajibizana na nani. We umeagizwa, angalia aliyekuagiza ni nani, tekeleza agizo kwa sababu ya ukubwa wa aliyekuagiza. Kwa mfano huo huo wa kijeshi, maofisa wale wanaoenda kozi ya uofisa jeshini wanaweza wakapewa masomo na askari wadogo tu waliowazidi cheo. Mawe ukienda kozi, kile cheo kinatoka kwanza, we unakuwa ni mwanafunzi tu pale. Anayekupa zoezi ni askari mdogo. Siku ukipewa cheo chako, walimu huwaoni, wakufunzi wote wanaondoka. Maana we sasa hivi pale utakuwa unaweza kutumia cheo chako ukamwadhibu bosi, mwalimu, ndio eh? Kwa hiyo wewe ukipata cheo chako, cheo chako tu. Na siku nyingine mkikutana kwenye maeneo hauwezi kumfanya chochote, kwa sababu yeye ndo alikuwa anakupa wewe mafunzo, anakukomaza upate kuvaa hicho cheo. Na mafunzo ya uaskari si kama mafunzo ya kukaa darasani, mnayafahamu ugumu wake. Kwa hiyo hakuangalia Iblisi mahala palipotoka agizo. Mwenyewe vigezo vyake vya ubora anavyo mfukoni, anatoa tu na kutumia. Hakuangalia kaamrishwa na nani bisujudi, kusujudi. Wa huwa Allahu Ta'ala, aliyemwamrisha ni Allah, ni Mola wake aliyemuumba, anayejibizana naye hivyo. Qala Ibn Kathiri, Ibn Kathiri amesema nadhara lainu ila asli al-insir, maluni huyu Iblisi kaangalia source ya umbo lake, mimi nimeumbwa kwa moto. Walam yanzur ila tashrifi wa ta'dhimi, hakuangalia vigezo vya kupewa mtu sharafu na ukubwa. Ndo haya haya ninayoyasema, msisahau kuzingatia. Usiseme mimi nimezaliwa mwanzo, mie kazini nimekuja zamani, huyu kaja juzi. Hivi vigezo vyako wewe. Angalia, huyu kasoma. Idara yetu hapa inahitaji mtu wa fani fulani, huyu kasomea hiyo fani, wewe huna, hata kama umekuja miaka mingi. Mazingira yetu ya teknolojia sasa yanahitaji mtu wa aina hii, wewe elimu hii huna. Kwa hiyo ili tuvuke hapa tufike hatua tunayotaka, tunahitaji mtaalamu wa aina hii, ndo huyu kaletwa. Kweli wewe mkubwa wa umri, kweli wewe ni long service pale kazini, upo muda mrefu, kweli hichi na hichi na hichi, lakini angalia sasa vigezo na masharti. Umefahamiana? Wewe unaangalia tu mimi natokea wapi, kwetu mahala fulani, sie ni nani? Ah, sio hivyo. Kaangalia yeye sosi yake, kaumbwa kwa nini, hicho ndo akapimia. Hakuangalia suala la hadhi, heshima, uwezo, ujuzi. Wa huwa anna Allaha khalaqa Adama biyadihi, kigezo yule aliyempa agizo fanya hivi ndiye aliyemuumba huyu ambaye yeye anamdharau. Muumba ndo anajua siri ya alichokiumba. Muumba huyu huyu ndo aliyekuumba na wewe, kakuagiza jambo, una challenge naye vipi? Yule aliyemuumba huyu ndiye aliyekuumba wewe. Kakwambia huyu nimemtukuza zaidi, huyu ni latest release kuliko wewe. Sasa unabisha nini? Kwani sisi tunatengenezewa magari hapa yawe ya Japani, ya China, ya Marekani? Unaambiwa hili toleo la mwaka 1990, lakini toleo la mwaka 2000 ni zuri zaidi kuliko hili la 90. Wewe utasema old is gold.
Vipi weye? Hii la kisasa zaidi, uwezo wake mkubwa, vitu vingi vimeongezwa humo, mna mambo ya kileo na hivi. Kwa hiyo Allah ndo aliyekuumba wewe huko zamani, hata kama umeumbwa kwa moto, lakini huyo huyo ndo kamuumba huyu sasa. Anasema huyu kamtukuza, ni mtukufu. Tena pamefanywa jaribio, mtihani kwenye hadhira yao wote, wamefeli wote, kafaulu huyu. Ndo likaja ilo agizo, basi mpeni heshima. Yeye anagoma tu bado, hakuangalia agizo linatoka kwa nani, huyu aliyotukuzwa katukuzwa na nani, vyote hivyo hakuangalia. Huwa anna Allaha khalaqa Adama biyadihi, kigezo ni kwamba Allah ndiye aliyemuumba Adam yeye mwenyewe, anajua alivyomuandaa. Wanafakha fihi min ruhihi, Allah yeye ndo aliyepulizia kwenye kidongo hili roho inayotokana na yeye. Wewe hujui thamani hata ya hiyo roho aliyopewa huyu. Wakasa, lakini akafanya kias Iblis. Wakasa, kafanya kias, yani kafananisha. Qisan fasidan, kafanya vipimo vigezo ambavyo sio sahihi. Fa akhtaa, na katika kugeza kwake kakosea. Faqabbaha Allahu fi qiyasihi, Allah amemkebehi kwenye kufananisha kwake, kafananisha wrongly. Allah amemkebehi katika kufanya kwake kias. Fi da'wahu anna nara ashrafa min at-tin, katika kusema moto ni ashrafu, mtukufu kuliko udongo. Hajui udongo ni very rich kuliko moto. Moto hauna chochote zaidi ya kuunguza na kuharibu tu, kuteketeza tu, lakini kwenye udongo hajui vilivyomo. Udongo una thamani kuliko moto, hakujua yeye hivyo. Naonyesha ujinga tu, ni hoja za kibubusa, hata elimu hana. Fa inna tina, kwa sababu udongo min shanihi, nature yake udongo, arrazana walhilm, udongo kazi yake ni kufanya vinavyoishi vimee, una support life. Walhilm, alafu pia nature ya udongo ni upole. Udongo ni mtiifu, udongo ni wenye kunufaisha tu, haujui kukera. Yaani udongo kama ungelikuwa umepewa akili ya kufanya maamuzi, akiotesha kafiri hapo mgomee, akiotesha anayenitambua mimi mkubalie. Kafiri angevuna kitu akipanda, unafikiri? Lakini udongo akipanda kafiri unakubali, akipanda Muislamu unakubali. Ukitupa mbegu ya bangi itaota, ukitupa mbegu ya mchicha inaota. Ndo kazi yake, haigomi. Lakini huyu ishara yake hii, mgomaji mgomaji huyu, naonyesha hamnazo. Kwa hiyo udongo una vitu ambavyo ni muhimu sana, vitukufu sana, una faida nyingi kuliko moto. Wanaru, na moto nature yake min sha'niha al-ihraqu wat-taish, kazi ya moto ni kuunguza na kuteketeza au kuharibu vitu tu basi. Wakati udongo unahuisha ukaleta vitu neema kwenye uhai, moto kazi yake kuteketeza tu. Kwa hiyo construction na destruction ni vitu viwili tofauti. Imefahamika hivyo. Watinu, na udongo, mahalu nabati, ni mahala ambapo mimea inapata uhai, udongo unaotesha. Wanumuwi, halafu udongo kazi yake kukuza. Wanasema mchicha unaanza mbuyu huwa unaanza kama mchicha, ndio wewe ukitupa kokwa ya ubuyu ule mche unaotoka siku ya kwanza si unaufikicha tu kwa vidole, lakini kila ukipata umri ndo unanenepa sasa, unakuwa mkubwa na unaishi sana. Udongo unalea vilivyopo juu yake. Moto je, unalea? Moto unanufaisha? Hauna manufaa yoyote. Kwa hiyo tinu mahalu nabati wanumuwi wa ziyadati, kwenye udongo ni mahala pa kuota mimea, kukua mimea, kuzidisha vitu. Punje moja ya mpunga itakutolea zaidi ya punje 700 kwenye shuke hilo. Walislah, alafu udongo kazi yake ni kutengeneza vilivyokuwa vinaharibika, vinafifia.
Wannaru mahallu aladhabi, lakini moto ni mahala pa adhabu. Walihadha, na kwa sababu hiyo, khana iblisu insiri faaurathahu alhalaka washaqa wadamara, ameidhalilisha mwenyewe asili yake Ibilisi na akaipeleka kwenye maangamizi, akahukumiwa kuwa ni muovu na mahala pake ni pa adhabu milele. Qala Ibn Sirin, mwana wa chuoni Ibn Sirin kasema, awwalu man qasa iblisu, mtu wa mwanzo kuwa na hii taaluma ya kiasi ni Iblisi. Aliyefanya kiasi wa kwanza kabisa katika ulimwengu wetu huu ni Iblisi. Fa akhtaa, lakini kufanya kwake kiasi kakosea. Kiasi ni kufananisha vitu vile, hichi ni kama hichi kwa kigezo hichi na hichi na hichi na huku hivi. Kwa hiyo kiasi kafanya Iblisi, kachukua udongo na moto mwenyewe akasema moto bora zaidi kuliko udongo, lakini kakosea. Angekuwa na maarifa ya kina angejua thamani ya udongo ni kubwa kuliko moto. Kafanya kiasi na akakosea. Faman qasa dina, kwa hiyo mtu yoyote anayefanya kiasi kwenye dini, faman qasa dina bira'yihi, anayefanya kiasi kwenye mambo ya dini kwa rai ya kichwa chake, qaranahu Allahu ma'a Iblisi, Allah humfungamanisha na Iblisi. Huyu ni rafiki yake Iblisi. Kuna maneno alisema Sayyidina Ali karramallahu wajhahu yanayoonyesha uwajibu wa taa kwa Muislamu mu'min mahala popote. Sayyidina Ali alisema, lau kana ad-dinu birra'yi, ingelikuwa hii dini yetu inaendeshwa kwa rai, mtu anavyoona, lakana asfala al-khuffi aula bilmashi min a'lahu. Mimi kwa rai yangu ningeona wakati wa kupaka kutia udhu, kupaka hofu kwa chini kwenye unyayo ni bora zaidi kuliko kupaka kwa juu. Hofu ni aina fulani ya kivazi, inavaliwa mguuni kama socks, lakini inakuwa imara kuliko socks na haipitishi maji ndani wala hewa. Mtu akivaa hiyo ndani ya masaa 24 yupo nyumbani, anaruhusiwa akitia udhu, si lazima aivue, anapaka juu yake tu. Sasa alahu ni juu ya mguu kama huku, sio unyayoni. Sasa Saidna Ali hikma yake anasema hivi, hii dini hutakiwi kutia ufundi wako, ufuate maelekezo, umeagizwa nini na dini ndo ufanye. Lakini kile ulichoagizwa na dini ukatumia akili yako ukasema mbona mie naona bora kufanya hivi kuliko hivi, unakosea. Ndo kama alivyokosea Ibilisi. Kama ingelikuwa dini inaendeshwa kwa rai, mimi ningeona wakati wa kutia udhu ukiwa na hofu, ile hofu ioshe kwa chini, maana chini ndo unakokanyagia, eti umekanyaga mavi ya ng'ombe, umekanyaga hivi mahala si pasafi. Lakini mimi nimemuona Mtume akitia udhu akiwa na hofu anapaka juu yake, juu ya mguu, sio chini. Kwa hiyo hii ndo sheria tunafata hivyo. Sasa ukajitia wewe ufundi wako, kwa nini tupake juu wakati huku chini ndo kuchafu? Unaambiwa dini haiendi kwa rai ya mtu, fata utaratibu vile ulivyofundishwa. Kuna hikma hivyo ulivyofundishwa na sio unavyoona wewe. Sasa ndo anasema hapa Ibn Sirin, mtu yoyote anayetumia mambo ya dini kwa rai yake, mimi naona iwe hivi, atakosea. Na akikosea anafungamanishwa na Ibilisi, anakuwa ndo rafiki yake, kama Allah alivyosema, waman yashu an dhikri rahmani, mtu yoyote anayeishi duniani akajibaidisha na kumtaja au kumkumbuka Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Inawezekana Qur'ani imekupa agizo fanya hivi, wewe ukajitia ufundi wako ukasema kwa mazingira ya sasa bora nifanye hivi, ile Qur'ani ukaikiuka. Allah anasema ukifanya hivyo, mtu anayefanya hivyo, nuqayyid lahu shaitana, ninamfungamanisha na shaitani, namsajili huku, fahuwa lahu qarin, kwa hiyo shaitani atakuwa ndio mwenza wake, muambata wake.
Siku zote wewe utakuwa unafata mawazo ya shaitani, na ndiyo yanayozungumzwa kwenye aya hizi. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapa. Narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Walaqad makannakum fil ardi, kwa hakika nimefanya mahala penu bora pa kuishi katika hii ardhi. Hapa ndo mahala penye maisha kwenye ulimwengu wote kwa sasa, mahala penye maisha ni hapa tu. Makannakum, nimekuwekeni hapa, fil ardi, katika ardhi. Waja'alna lakum, na nikaandaa kwa ajili yenu, fiha, kwenye hiyo ardhi, maisha, supporters za maisha yenu. Kila kinachosapoti maisha nimekiweka kwenye ardhi, sio mahala pengine. Ukenda kwenye Mars upati kitu, ukenda kwenye Pluto hakuna kitu. Maisha na nyenzo zake zimewekwa kwenye ardhi hii, na nyinyi ndio mmewekwa hapa kwenye maisha. Kalila ma tashkurun, lakini wachache sana mnaoshukuru, au mnaoshukuru mnashukuru kidogo mno, shukurani yenu ndogo. Walaqad khalaqnakum, na kwa hakika nimekuumbeni. Thumma sawwarnakum, halafu nikawapa shape, sura, hivyo mlivyo. Thumma qulna lilmalaikati, halafu nikawaagiza malaika, usjudu li Adam, mpeni heshima Adam. Fasajadu illa iblisa, malaika wote walitii, kwa sababu malaika hawana tabia ya kibri wala kugoma, wote walisujudi illa iblisa, isipokuwa kuna kiumbe mmoja kwenye hadhira hiyo, Iblis, yeye aligoma. Lam yakun minasajidin, hakuwemo katika waliosujudi, kabakia yeye peke yake, hakutekeleza agizo hilo. Qala, Mola wake akamuuliza, ma manaka alla tasjuda idh amartuki, kipi kimekuzuia kusujudi wakati nimekuamrisha? Ina maana amri inakuhusu na wewe, kwa nini hukutekeleza? Inategemewa anajibu nini. Qala, akasema, ana khairun minhu, sikusujudi kwa huyu la kwa sababu mimi ni bora kuliko yeye. Ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Sababu ya ubora wake asema, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kwa moto, wewe umemuumba kwa dongo. Kwa vigezo vyake kaona moto ni mtukufu zaidi kuliko udongo. Tunaishia hapo kwenye aya ya 12 kwa leo. Tutakuja kuendelea na aya ya 13 kwenye darsa inayofuata biidhnillahi taala. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.